Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti ambapo tunazungumzia masuala ya uzalendo, ubinafsi na uongozi. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, kila mtu alikuwa anamwingilia Hoswell kwa kauli zake, na nadhani Winfred ulikuwa unataka kuongezea jambo, manake Hoswell anasema kwamba Wakenya sio kwamba walikuwa wanataka Raila aanguke kwa sababu wanamchukia, walikuwa wanataka arejee hapa nchini ili aweze kuhakikisha mambo yanaenda sambamba. Kuna ubaya hapo kweli kwamba Wakenya wanataka mtu wao awe hapa?
Kuna ubaya tena sana. Jambo la kwanza ni nini Wakenya wamefanyia Raila? Akisimama kura kila wakati wanamuangusha. Sasa mbona wanataka arudi? Mimi ningeomba Wakenya wengine wajitokeze, watetee nchi, waache mzee apumzike, kwa sababu hata kule AU wamefanya pia akakosa. Wamwache apumzike, wengine wajitokeze watetee nchi. Lakini hii mambo ya kusema eti Raila aje hapa tutetee, hiyo mambo kama Wakenya ama kama mimi nimekataa. Jambo lingine, kuna wale Wakenya ambao wanategemea Raila aje hapa asaidie, awasaidie watu wa mrengo fulani tu na nchi, na tuseme kama mrengo fulani wa nchi ya Kenya. Kuna wale ambao wametegemea Raila aje awasaidie kumpeleka president nyumbani 2027. Hilo jambo
Sidhani kama nadhani tutakuwa tunakosea tukiwa tuna profile maeneo, manake ukiangazia kama jinsi ilivyokuwa Juni tarehe 25 ni kwamba Wakenya walikuwa wanazungumza kwa sauti moja, haikujalisha wanatoka eneo gani. Na hata sasa hivi Wakenya wanapotaka serikali iweze kufanya mambo sawa, ni kila mtu anaumia. Wakati ambapo SHA inaonekana haifanyi kazi, sio tu watu wa eneo fulani wanaumia. Kwa hivyo tuondoke kwa hiyo fikra kwamba wale wanaopinga ama wale ambao wanataka Kenya bora ni wa kutoka eneo fulani peke yake.
Hujanielewa vizuri. Kuna wale wa Kenya kutoka sehemu tofauti tofauti ya Kenya ambao wanataka Raila asaidie, awasaidie kupeleka ule president nyumbani 2027. Na hilo jambo sioni kama litafanyika kwa sababu hawa watu watakuwa katika mrengo mmoja. Watatembea pamoja. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo Wakenya wamefanyia Raila ama kumfanya hata hawe rais. Kwa hivyo hii mambo ya kusema eti aje hapa nchini atutetee, hiyo mambo mi naona sio mambo mazuri. Wacha Wakenya pia wajitetee, kwa sababu hata kule AU wamemnyima kiti na mambo yao mbaya, kutuma emails, kutuma messages kule Facebook pia wakaandika katika Facebook, katika Twitter wanatuma messages wakisema kwamba hawamtaki Raila awe chairman wa AUC. Na hivyo ndivyo candidate wa Djibouti alivyoshinda, Mohamed Yusuf. Hivyo ndivyo alivyoshinda.
Lakini nadhani hizo ni siasa za Kenya, maanake kuna masuala mengine ya kimaeneo bara Afrika ambayo yalisababisha Mohamed Yusuf apate kiti hicho.
Mashirima, mimi nataka kusema hivi.
Rioba.
Nataka kusema hivi. Kwa bahati nzuri mimi nimefuatilia tangu mwanzo kampeni zao mpaka mwisho. Wale maraisi, wale viongozi ambao wamekuwa wakigombea wenyekiti wa African Union, kuna wale hawajui kijiji kimoja Kenya. Lakini Raila ukikaa naye hivi atakutajia kijiji kiko Zambia. Atakutajia kijiji kiko Zimbabwe. Atakutajia kijiji kiko Botswana. Hiyo inakuonesha nini? Anaielewa Afrika vizuri sana. Nimekutolea mfano, nimekwambia Djibouti ni juu yetu tu hapa. Lakini huyo kiongozi sijamsikia akitaja hata kijiji kilicho jirani na nchi yake. Ina maana hana uelewa. Lakini kitu kinachokuja hapa ni kwa nini yalitendeka haya? Uzalendo ulitokea wapi mpaka tukafikia pale tumefikia? Ni nini tumegharamika kwa yale maongezi ambayo tumefanya sisi mpaka kufikia leo hapa tuko? Na ndio maana tunasema Raila tulikuwa tunamtaka aje Kenya. Ni sawa, hatujakataa. Ni wetu, hatuwezi kumtupa aende nchi nyingine. Lakini tunajiuliza swali. Kuna wale viongozi ambao wako ndani ya vyama hivi unavyoviona vyote vilikuwa hapa. Kuna wale walikuwa wakikaa hivi unaona mdomoni wakiongea, baba nenda ukashinde ukashinde. Lakini ndani ya mioyo yao hawakuwa na nia hiyo, baba enda akashinde kule. Kwa sababu kuna tabia zingine tumeziona katika nchi hii. Baba akija hapa akasema huyu tosha, ina maana wananchi wanaamka wanaenda wanapigia mtu kura mara moja, anashinda. Sijui unanielewa? Kuna sehemu zingine kuna mtu ataamka aseme neno mgoroki, watu waamke na hilo neno ili washinde. Sasa ndio neno nasema hivi, baba alipo sasa hivi ni Mkenya. Alitamani nchi hii ya Kenya iwe katika level fulani. Alitamani bara la Afrika liwe level fulani. Lakini kuna kikwazo labda kilitendeka kikasababisha mambo haya yakatendeka. Na kikwazo hichi ni viongozi tulionao nchi hii. Ndio wametufikisha hapa tuko. Kwa sababu viongozi, mtu akikuchukia anaongea analolitaka. Anapoongea mwingine yule, kwa sababu mimi nampenda Mashirima Kapombe na ameongea hivi, naye anaamka anaanza kupiga jinsi Mashirima ulivyoongea. Na ndio imetugharimu, imetufikisha hapa. Mfano, umesikia siasa za jirani zetu wa Kongo. Juzi kumefanyika mkutano mkubwa Dar es Salaam wa kuonesha nini, ni jinsi gani wanasaidia matatizo yaliyoko Kongo ili matatizo yaishi. Lakini walikuja na azimio gani? Rais Tshisekedi aongee na M23. Wanaongea nini? Na wao ni viongozi Afrika Mashariki na SADC. Walipanga kutoa jeshi wakatoe wale. Unakumbuka wakati Kikwete akiwa rais, vita ile ya kule Kongo, alituma kule wanajeshi zaidi ya 1000. Walivyorudi walisimama Kigali. Alisemaje? Ngoja ngoja. Walivyorudi walisimama Kigali. Membe akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje alisemaje? Kama Kagame wewe ni mwanaume kooa. Alikooa? Alinyamaza. Kwa hiyo siasa kama hizi za kusapoti vitu kama vile, inaonekana Kenya na sisi nao tunaunga mkono wale wa, na ndio imetufikisha hapa tupo. Vitu vingine tuvieleze ukweli, tusinyamaze.
Aha.
Wakenya waangalie siasa za nchi zingine, wasiziingilie.
Ehe.
Wakifika sehemu washike break, kwa sababu hiyo ndio imetugharimu mpaka saa hizi.
Aha.
Tuelezane ukweli, tusifike sehemu tunarudi tunasema ho ho, hapana.
Aha. Sasa.
Kama ni jiwe liitwe hili ni jiwe, kama ni wembe wito huu ni wembe.
Ehe.
Ndio kesho na kesho kutwa tujifunze, kwa sababu bado tutaendelea kugombea nyadhifa hizi kubwa kubwa duniani.
Kwa hivyo
Hebu angalia, niambie, ngoja dakika moja, niambie ni nchi gani?
kidogo tu Rioba, unajua unaongea, unazungumza sana na wengine lazima wapatiwe nafasi, kwa sababu umetaja kwamba kuna tabia za wanasiasa hapa nchini ambazo zinatuharibia barani.
Haya, asante. Haya, ngoja niwape wengine nafasi.
Je, kuna Kathy, labda unaweza kutueleza kuna namna ambayo viongozi wetu wanaweza kujenga uzalendo bila kuingiza azma zao za kisiasa?
Yeah, inawezekana. Siasa ambazo tunacheza hapa nchini ni siasa ambazo nitasema ni za kiubinafsi. Na ama ile tunasema kwa lugha ya Kimombo personal interest. Sasa mwanasiasa akishaenda kwa platform, ile mambo yote ambayo ataleta na ataweza kuelezea wananchi inakuwa ni mambo ambayo inakaa yeye kwanza inampendekeza na pia inagonga ule mwingine vibaya, na kwa njia kubwa ni kujaribu tu kujipendekeza yeye ndio apate na yule mwingine naye akose. Na imekuwa ni kitu ambacho hiyo siasa ya ubinafsi ni kitu ambacho kimekuwa, si kitu ambacho kimekuja na hii jambo la AUC. Ni mambo ambayo tulianza kuyaona kutoka zamani. Na hapo ndio kama dadangu vile alisema, hapo ndo ukabila pia inakujia. Kwa sababu unapata watu wakianza wanasiasa wakiongea na kuamsha zile hisia. Kuwa huyu ni mwema sababu atatuangalia sisi kama kina fulani. Huyu si mwema sababu atatufinyilia sisi kama kina nani. Ile kitu inatendeka mwishowe ni kuwa tunagonganisha wananchi na kiongozi. Na hata ule kiongozi wakati ataweza kujitokeza akitaka kitu, anaonekana kana kwamba si mwema, lakini si kwa sababu tumemsikiza ama tukaangalia sera zake tukaona si njema. Ni sababu kuna mtu kwa kutetea kiti chake ama kwa kutetea sera zake ama maono yake aliingilia ule mwingine. Na hiyo ni siasa ambayo tunafaa kugeuza kidogo, kwa sababu tunaonekana kama nilivyosema ni kitu kianza, inaonekana ni kitu ambacho tumeanza hapa nyumbani, lakini sasa tumeichukua, tumeexport. Sasa tumeanza kukipeleka kule nje. Na si siasa nzuri, kwa sababu sasa hata ukiangalia tukisonga mbele, hiyo hiyo tu siasa inakaa ndio tutaweza kuiendeleza ya kutenga hawa tukachukua wale. Utenge hawa ndio wewe uonekane kama wewe ni mzuri na ndio unawiri kisiasa. Na kwangu mimi kama mwanasiasa ni jambo naweza sema si njema kabisa. Tunafaa turudi tukue wazalendo, tupende nchi. Na tukumbuke ya kuwa sisi wote ni Wakenya. Hata kabla hatujakuwa sisi ni Waafrika, sisi ni Wakenya.
Mogaka, wanasiasa mnapenda kusema politics is about interest. Na mara nyingi Wakenya wanahisi hizi interest ni za wanasiasa peke yake, hakuna interest za Wakenya hapo ndani. Je, inawezekana kwamba tuweze kuwa na siasa ambazo zinaangazia maslahi ya wananchi na sio maslahi ya wanasiasa?
Asante. Kuna uwezekano lakini ni ngumu kwa sababu ukiwa mwanasiasa kuna ile constituency yako una represent na kuna wale wame kupigia kura ukawa kiongozi katika hiyo constituency yako.
Kwa nini?
Na unajua tunapiga kura sita. Na katika ushindani wa Kenya, na hii ndio ukosaji wa uzalendo, mashindano yetu ya siasa ni siasa ya kumalizana. Ukipingana ama compete na competitor wako ni siasa ya kumalizana. Na hiyo sasa kama ni kumalizana, hakuna nafasi ya kurepea. Na ukishashinda mshindani wako utaki amuke tena, eh? Ni kumaliza. In fact, baba ndio tu amekuwa akishindwa na ana mutate mara tena unamuona anaendelea and huyo ni very special. Na ndio sababu ukiangalia kando na vijana ambao walichangamsha mitandao juu ya safari yetu ya Ethiopia, pia viongozi na wanasiasa, huenda ikawa huu ni msiba tulijitakia, kwa sababu hapo mbeleni the Right Honorable Raila alikuwa na position katika Africa, envoy wa infrastructure. Alitokaje hapo? Ya, tulipomtoa tuliweka rekodi gani kwa faili yake? Mbona sasa tena tuampeana kwenda kuwa chair wa AUC? So ndio sababu nasema kama Wakenya, kama indeed tunataka uzalendo, tukiwa tunashughulikia mmoja wetu akiwa safari kule ng'ambo, awe ni balozi awe ni mamlaka yoyote, tuwe pia wazalendo, tujue mashindano yetu hapa nchini Kenya yasiwe ni sababu ya kuharibia mwenye yako katika kazi zake kule mbele. Ungeniuliza kama baba baada angekuwa envoy kule Afrika, nafasi yake ya kuwa AUC chair ingekuwa rahisi sana, kwa sababu angekuwa bado anahusika na wale wapiga kura kwa kile kiti. Lakini sasa tulimudisadvantage, tulimpea the thinner end of the skin, na ndio this is lesson learned that tukienda mbele mashindano yetu ya siasa yasiwe ni sababu ya kuandama mshindani mwenza kwenda kumung'atua zile mamlaka ako nazo, especially ikiwa ni mamlaka anashikilia kwa niaba ya nchi ya Kenya, hata kama fikra na opinion zetu za kisiasa zikitofautiana. Hiyo ndio mchango yangu, na it is a tall order kwa sababu nilianzia siasa za Kenya ni za kumalizana, so sijui tutaishi aje kushikilia wale wenzetu baada ya mashindano. Lakini nataka kushukuru President William Ruto, amejaribu kuunda serikali ya broad based. Ati sasa hivi wako serikali moja na Raila na baba. Sasa si kitendawili, sasa ni baba. So tumepiga hatua pia, lazima tujishukuru.
Lakini swali ni itasimama kwa muda gani?
Sorry?
Swali ni itasimama kwa muda gani?
Kwa siasa tunasema we live one day at a time.
Sasa kwa hilo hilo labda Hoswell na Winfred mnaweza kutusaidia kuelewa uzalendo ni kuiunga serikali mkono 100% kwa yote wanayofanya, tuseme kwa sababu sisi ni wazalendo hatutakosoa. Hoswell.
Mashirima, nikiongelea swala la uzalendo, kuna mambo ambayo tunaenda kidogo hatutofautishi vilivyo. Na kwanza niseme hiyo kauli ambayo umetoa, maswali ambayo umeuliza, uzalendo ni kuunga serikali yako mikono 100 kwa 100, hilo si uzalendo. Uzalendo ni kuelewa nchi yako, elewa sheria za nchi yako, elewa katiba ya nchi yako, elewa jukumu lako kama mwananchi ni gani katika nchi yako. Jukumu lako ni Kuna ile mpango wa katiba yetu ambao ulituletea mfumo ambao tunaita ushirikaji, ujumuishaji wa maoni ya umma, public participation katika utawala. Na Wakenya wametafuta forum. Kuna hata wakati mwingine ambapo wacha tu hii maneno ya AU peke yake. Kuna hata wakati ambapo tumekuwa na rais akienda kutafuta mikopo nchi jirani, na Wakenya wameenda ndani ya mtandao na wakasema sisi hata kwa wakati huu kile kinatuumiza zaidi ni haya mambo ya madeni. Kwa hivyo kwa wakati huu hatutaki madeni. Labda haifai kuwa hivyo, lakini Wakenya wanatafuta njia zote kufikisha maoni yao, kufikisha yale ambayo yanawasinya. Na mimi nataka niseme hapa hivi, niseme wazi mchana, Raila Odinga sio ati ni Mkenya mwenye mkosi zaidi, si ati ni mwanasiasa mwenye mkosi zaidi. In fact mimi nikimwangalia naona ni mwanasiasa ambaye amependwa zaidi, ambaye ako na bahati kubwa zaidi. Amekuwa akipata wabunge wengi, amekuwa akipata maseneta, magavana, amekuwa kwenye serikali hii miaka yote. Labda hajaweza kukalia kiti ya urais, lakini amekuwa prime minister, amekuwa minister, amekuwa na serikali wakati wote huu, na kazi yake ipo. Nirudie tena, kwa sababu ako na magavana, ako na maseneta, ako na ma MPs, hawa wote ambao wako chini ya muungano wake. Kalonzo Musyoka yuko pale nyuma yake, Martha Karua yuko pale nyuma yake, walikuwa kwenye Azimio, wote wanagoja mwelekeo wa Raila. Sasa Raila akiwaelekeza ndani ya serikali, upinzani umewachiwa nani? Na kuwa kiongozi wa upinzani sio mkosi, ni baraka, kwa sababu utaweza kuwa na perspective ambayo ni ya kusimamia umma, ni ya kusimamia wananchi. Kwa hivyo mimi ningetaka Raila akubali heshima ambayo amepewa na wananchi, akubali kura ambayo nilimpatia mimi mwenyewe, aniwakilishe. Na mimi kwa wakati huu sitaki aniwakilishe akiwa ndani ya serikali, nataka aniwakilishe akiwa kiongozi wa upinzani.
Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Machakos tuweze kusikiza wananchi kutoka eneo hilo wanasemaje kuhusiana na uzalendo. Naam, inaonekana Musui hatupati vizuri. Lakini kuna hili jambo ambalo mbunge wa Belgut alisema hapa hapa hapo jana kwenye kipindi cha Daybreak. Hebu tumsikize alisemaje.
Whichever structure that accommodates Honorable Raila Odinga to continue doing his job, I think we should.
What's your guess?
There are so many things in my mind.
Chair.
We probably will look at the NADCO report and see what the NADCO report did say. There was also the Prime
Prime CS.
Cabinet Secretary to be included as part of our architecture, administrative
So you think that could be available for Raila?
Even the Sami, even the issue of majority and
architecture. But we could even do better.
Sorry.
We could even do better by having the office of the Prime Minister.
minority, you know, it has to be managed. There you go.
It doesn't, in my view, it doesn't.
Told you.
And what happens to Musalia Mudavadi?
He's not a prime minister.
He's a prime cabinet secretary. He's not a prime minister. He's a prime cabinet secretary.
He's not a prime minister.
But I'm just saying, I'm just having a
He's a prime something. He's not a minister,
Okay.
wild thought on what could happen.
Sami.
Okay.
I do not know.
Musalia is not a prime minister.
So
There is no
Those are my comments.
finally,
structure.
Kama hizo ni za kizalendo.
Mimi nafikiria kidogo, nafikiria ni kama nchi imechanganyishwa na kauli za aina hii, kwa sababu pale ambapo tunafikiria ati tutaweka Raila wapi, nafasi ya Raila ipo. Hakuna kitu ya kukaa chini ati tufikirie sasa tutafute NADCO. Kama NADCO kweli ni sawa, lakini kama sasa ni serikali inatafuta ati itamuweka wapi kiongozi wa upinzani, na tayari yeye ni kiongozi wa upinzani. Katiba ipo, imetoa mfumo, imetoa nafasi ya upinzani ile minority ama majority, kwa sababu tena ilisemekana Raila ndiye ako na majority. Kwa hivyo apiganie hiyo majority, aungane na watu wake, afanye PG zake, aite maseneta wake, viongozi wake, alafu wakuwe na mfumo wa kuengage serikali. Na labda kama bado anasikia ako na ushawishi na ako na energy, na mimi nafikiria ipo, mwaka wa 2027 ajaribu tena.
Winfred.
Mi ningependa kusema hivi, siasa ni mchezo wa ubinafsi na pia ni mchezo wa katika kimombo wazungu wanasema betrayal. Na tumeona mara mingi Raila akiwa betrayed na Wakenya katika debe. Na kwa wakati huu mi ningesema kama kweli kama tutaangazia hiyo NADCO report, kwangu pia itakuwa ni sawa, kwa sababu mzee tunataka awe mahali asichoke, akae apumzike. Amefanya kazi nzuri kwa Wakenya, ametuwakilisha. Alafu pia kuna lile jambo ambalo ulikuwa umeuliza kwamba ni vizuri kusupport nchi 100 kwa 100 kama serikali 100 kwa 100 kama hata kama wanakosea.
Kuunga mkono serikali hata kama wanakosea.
Hapo sio sawa, kwa sababu uongozi mzuri ni ule kwanza kabisa yule kiongozi ambaye anasikiza Wakenya, ambaye mwingine anafaa pia amche Mungu. Jambo la tatu pia anafaa awe anaelewa mambo ambayo yanaendelea katika hiyo nchi. Na mi ningependa tu kuambia viongozi ambao wako katika vyeo mbalimbali kutoka juu kwenda chini, waangalie zile shida ambazo Wakenya wanapitia, kwa sababu Wakenya wanapitia shida mingi. Wakenya wana shida. Ukiona uchumi, mfumo wa uchumi ni ubaya sana, na Wakenya wanahitaji mambo mengi tu yarekebishwe. Kwa hivyo mi naona serikali ikiangazia haya mambo, hakuna mtu ambaye atakuwa na shida nayo. Kwa hivyo uzalendo sio eti sasa kama serikali inafanya vibaya eti niseme sasa hiyo serikali iko sawa. Hapana, wewe utakuwa upumbavu tena, utakuwa kukosa akili, na pia itakuwa ni kama sijielewi kama Mkenya.
Aha.
Lakini mimi ni Mkenya ambaye najielewa, na kama kuna makosa ambayo serikali inafanyia wananchi, ni heri iangazie hiyo maneno, itilie maanani, iangaziwe na itendeke. Haya mambo ya kufinyilia Wakenya, hayo ndio mambo ambayo Wakenya hawataki, na hiyo ndio inaleta shida katika nchi ya Kenya.
Aha. Hebu turejee tena kwa Musui tuweze kuwasikiza wananchi kutoka kaunti ya Machakos wanasema nini kuhusiana na maana ya uzalendo kwao.
Naam, asante sana Mashirima kutoka studio. Leo tuko katika eneo la soko la Gikomba katika eneo la Kangundo ambapo tupata fursa ya kuongea na wananchi katika swala zima la uzalendo. Wacha tusikie maoni kutoka kwa wananchi. Karibu, naanze na jina.
My name is Matthew Mbali from Kivi Kangundo constituency. I want to talk patriotism in the country. I'm a Kenyan citizen. What I want to say about our leaders, the MP and MCA, they have letters in their own manifesto. They can't deliver them. For example, the infrastructure that we have in the country, it is very wanting because we have very coarse roads. The water that they promised us is still on question. Kwa hivyo naweza kusema MP wetu wa hii Kangundo constituency ameanguka mtihani. MCA bado anaendelea na kutapata hapa na pale with her promises, na tunataka hiyo mambo yote afanye kazi. Yes.
Anza na majina na tueleze maoni yako kuhusu uzalendo katika nchi yetu ya Kenya.
Naam, kwa jina naitwa Abdalla Mbuvi maarufu Coach Kalulu. Na kusema kweli, hao jamaa si tukishawapea kula wao wanaingia mitini, wao wakijitokezea tu wanatubamba bamba 100 100 200. Sasa hiyo haisaidii Mkenya kwa wingi, inasaidia kwa mtu binafsi na ni kitu kidogo tu inaenda. Maji hapa soko letu linafaa ukuwa wameweka mfereji katika hii senta yetu, barabara mbovu. Ikipita grinder ile ni mara moja tu, alafu anakuja anatudanganya. Je, ikiwezekana uzalendo huo wamepotelea mbali sana. Watufaidishi chochote, manake wao tukiwapa kula wanaingia huko wanakaa bunge, hata bunge hatusikii sauti zao. Wao wanapeleka labda hata marketing zao wanafanya nchi za nje, hawakuzi Kenya kwa kununua vitu vya hapa, kwa sababu wao wako na doo nyingi, wanatumia doo mambo za vitu vya nje kuliko kukuza vitu vyetu hapa Kenya.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Kangundo. Kwa sasa wacha tuelekee moja kwa moja kwa mwenzangu akiwa Kajiado, Robert Masai atuelezea ana yapi kutoka huko. Kutoka kaunti ya Machakos, nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, asante sana Enoch. Bila shaka Kajiado, tunakujia moja kwa moja kutoka mji wa Kajiado.
Ambapo matukio ya hivi majuzi katika jiji la Addis Ababa iliweza kuweka Kenya kwenye mizani kuhusiana na swala nzima la uzalendo. Je, tuko wapi? Iwapo mmoja wetu atapata nafasi, tunashabikia ama tunakashifu ama vipi? Kwa hivyo nitajiunga na wananchi kutoka hapa Kajiado tuweze kuwasikia labda kiwango cha uzalendo nchini kipo wapi. Karibia tu hapa hivi kaka, alafu utaanza kwa jina lako. Tueleze tu, je, kuna uzalendo na kama ipo ama ipo, nini ndio sababu? Nakushikia tu.
Shukran. Mi naitwa Dr. Dickson Wendo. Mimi ni mkazi hapa Kajiado, mimi ni Mkenya. Nitaanza kwa kusema ya kwamba uzalendo haupo Kenya, si kwamba hata iko kidogo. Mimi ninahisi ya kwamba haipo. Labda kwa kutoa mfano, mgombea wetu alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Huyo ni Mkenya ambaye Wakenya sote tungempenda na tungependa aende, lakini pale anapobaki kidogo unapata kuna sehemu au baadhi ya Wakenya wanaoshangilia kushindwa kwake. Hiyo inaonyesha kwamba hatupendi viongozi wetu, hatupendi kama wetu mwenyewe anaongoza pale. Watu wamekuwa na ubinafsi kiasi kwamba watu wanajipenda, hawataki kuona mmoja wetu akifaulu. Na mimi kwa maoni yangu, Bwana Robert, ninaona ni kwamba imechangiwa na viongozi wetu huku nchini. Manake unapata mara mingi viongozi wana kashfa kiasi ya kwamba kuna kile kinaitwa ukabila. Unaangalia kwamba kama si kabila langu linaenda, basi mimi sitaipenda. Kama sio wa kwetu ndiye anachukuliwa, basi sitaipenda. Basi ukabila ni kitu moja ambacho kimechangia pakubwa pasikuwe na uzalendo. Ya pili ni the conduct of the leaders, jinsi viongozi wenyewe wanajiconduct, maneno wanayoyatumia wakati ambapo wanagombea. Unapata kwamba maneno yao ni ya mimi kujipenda wao wenyewe, kiasi ya kwamba tunajiuliza akienda faida yangu ni nini?
Naam.
Basi hiyo inafanya watu wengi hawakui na uzalendo ndani yao. Na mimi ningeomba sana watu wawe na uzalendo. Hata kama tuko na maneno yetu ya hapa nchini, lakini kama mgombea alikuwa ni wetu, mtoto wetu, Mkenya wetu, tungeacha ukabila ili sote tusupport na tupende kwenda. Na Kibaki ni sawa, tumempokea, ni wetu.
Haya, asante sana. Tupate pia maoni ya mwingine. Karibia tu hapa mamia, alafu tueleze tu labda kuna uzalendo nchini. Nakushikia tu alafu naangalia kamera.
Mimi naitwa Evelyn Kipir, ni mkazi wa Kajiado, uzalendo huko kwa Kenya. Lakini ninaomba wana Kenya ama leadership wasio watu wanajipenda sana, kwa sababu pia kuna kabila ambayo imechangia na ndio inaua Kenya hii na ubinafsi na mtu kujipenda. So ninaomba mimi baba, kama baba atarudi akuje kuwa voice ya Kenya na wananchi wa Kenya, arudi Kenya na wafanye kazi pamoja, maana utengano ni udhaifu.
Naam. Haya. Haya, tukimalizia tu kwa sekunde chache, karibia tu hapa hivi alafu tueleze labda kuna uzalendo nchini.
Asante sana Radio Citizen ni kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambayo umeweza kunipa. Kwa majina naitwa Joseph Wajoi, lakini kwa hayo yote imeweza kuzungumziwa mahali hapa ni kwamba uzalendo katika nchi hii yetu ya Kenya, hakika hakuna uzalendo. Ni kwa sababu gani? Msingi wa nchi hii umewekwa msingi ambao ni wa ukabila, na ukabila sio uzalendo, bali taifa nzima kwa jumla, kwa sababu kuna makabila wengi. Ni kuonyesha ya kwamba sisi sote ndio tudhihirishe uzalendo, ni kushikamana na kuonyesha umoja na kuonyesha upendo. Huo ndio uzalendo.
Haya, asante.
Lakini cha msingi ni kwamba hakuna uzalendo.
Naona kuna kijana mmoja tu hapa, ndakupa sekunde chache tu useme tu uzalendo upo Kenya ama vipi? Tukimalizia.
Asante sana. Majina yangu ni Ali Obabu.
Angalia kamera.
Mimi ni mkaaji wa hapa Kajiado. Ningetaka kusema uzalendo hauko katika Kajiado na hata Kenya mzima, kwa sababu unapokuta juzi Raila akienda kugombea kiti kule AU, watu wengi walikuwa wanashangilia kabisa afeli na kuje katika rudi katika siasa za huku Kenya. Even though hiyo si mzuri, na tunataka kusema uzalendo haupatikani katika Kajiado na Kenya mzima. Na hiyo ni jambo ambalo Mkenya ambaye anapenda nchi yake hufai kushangilia wakati mmoja wenyu anapoanguka, bali mnafaa kutaka kuwa na ushikamano na kuwa na siasa ambazo zinaleta watu pamoja, wala si kugawanya watu.
Naam.
Na ndivyo.
Haya, asante sana. Haya, naam, Mashirima, kama ulivyosikia, hawa ni wananchi kutoka hapa Kajiado na wamezungumzia swala la ukabila kwamba imechangia kila mtu anajitenga ila hamna uzalendo. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Kajiado, lakini kwa sasa tuelekee mapumzikoni, tutarejea na mada zaidi. Mashirima pamoja na wageni wako pale studio kutoka kaunti ya Kajiado. Mimi naitwa Robert Masai.